Sana kutembelewa na balozi wa Ujerumani. Tumekuwa na mazungumzo mazuri sana kuhusu ushirikiano kati ya Tanzania na Ujerumani katika maeneo ya elimu na hasa katika vyuo vya ufundi. Tumepitia baadhi ya shule ambazo tumekuwa tukishirikiana zamani. Kwa mfano, Ujerumani ndio ilisaidia kujenga chuo cha ufundi Arusha na ndio ilijenga Faculty of Engineering University of Dar es Salaam. Vile vile wako Watanzania wengi sana wamenufaika na ufadhili wa masomo wa Ujerumani. Mimi mwenyewe wakati nafanya masters hapa Tanzania nilipata ufadhili kwa taasisi yao inaitwa DAAD. Tumezungumza namna ya kuhakikisha kwamba tunaendeleza jitihada hizi. Sehemu kubwa mazungumzo yetu ni namna ya kushirikiana na Ujerumani kuendeleza elimu ya ufundi hapa nchini. Tuone namna ya kurudisha tena ule ushirikiano uliokuwepo kati ya Arusha Technical College na Ujerumani, na vile vile tuangalie taasisi yetu ya ufundi ya Dar es Salaam ni kiasi gani inaweza kushirikiana na Ujerumani, na shughuli za uhandisi katika vyuo vikuu kuwa pamoja na kufanya kazi pamoja, kwa sababu katika nchi duniani ambazo zimeendelea sana katika maeneo ya uhandisi Ujerumani ni namba moja. Amenieleza balozi vile vile kwamba kuna kampuni yao inaitwa Bosch imeanzisha chuo Afrika Kusini, wanaangalia uwezekano wa kufanya chochote hapa nchini. Sisi tuko tayari kuwapokea kama ni kuanzisha chuo chao ama kufanya kazi na vyuo vyetu, kwa namna yote ya ushirikiano tuende mbele. Nimemwomba tuangalie uwezekano wa kuwa na baadhi ya wakufunzi kutoka Ujerumani kuja kutumia muda kwenye vyuo vyetu ili kubadilishana mawazo, na sisi tuko tayari hata kwa kulipia kupeleka wakufunzi wetu wakakaa Ujerumani kidogo kwenye vyuo vya ufundi ili kuhakikisha kwamba tunaendeleza na kunyanyua elimu yetu ya ufundi zaidi. Balozi amenieleza kuhusu matakwa yao, wangependa kuona Kijerumani kinafundishwa katika shule zetu. Hili halina pingamizi kwa sababu tayari katika mfumo wetu wa elimu tunafundisha lugha nyingi za kimataifa. Chuo Kikuu cha Dodoma kinafundisha nadhani mpaka Kichina, Kispaniola na kadhalika, na tutafurahi vile vile kuhakikisha kwamba Kijerumani kinakuwa kati ya lugha ambazo zinafundishwa, na hata kama tunaenda sekondari kufundisha kwa ajili ya watu ambao wanataka kujiandaa, kwa sababu tunazungumzia elimu ujuzi. Ujuzi huu ni pamoja na kuweza kuzungumza lugha mbalimbali. Kama unataka kuwa katika shughuli za ukarimu, utalii, utapenda kuwa na lugha tofauti. Kwa hili tutalizungumza na kuangalia namna ya kuingiza Kijerumani katika elimu yetu, pengine iwe ni kati ya somo katika combinations za high school kama tunaofanya kwenye Kifaransa, au liwe somo katika O level na kadhalika. Lakini hayo yote baada ya kukaa na wataalamu wa elimu tutaangalia namna ya kulifanya. Ni swala ambalo mimi naliunga mkono sana. Kwa vyote nimefurahi kumuona balozi. Balozi tumekuwa tukiwasiliana kwa muda sasa, tumefahamiana, ni mtu mzuri sana, na nadhani kwa ushirikiano kati yangu sisi na balozi na ubalozi tutaimarisha zaidi mahusiano mazuri sana yaliyopo kati ya Tanzania na Ujerumani.
I met the Minister of Education today. I'm very happy we had the meeting. We're talking about advancing German in Tanzania. It's a very useful language for tourism, but as well for technical education. Engineering has a good history in Germany, and combining technical education and knowledge of language would be very important. We have discussed whether we could maybe have some exchange programs, whether we can try and interest German private sector to help with technical education. The company Bosch was mentioned. They have put up a technical college in South Africa, and we would like to encourage them to do that here as well. These are all ideas which we try to pick up to help improving career chances for young Tanzanians and help build a better future for Tanzania, isn't it, Waziri? Asante.